Hello. Let them ringa with their nyash. Wacha wachezeshe, wacha wawetete, wacha wazichezeshe. Maana ukija pale hospitalini, tunaongelea wale wanadada ambao wana nyash kubwa kubwa, nyash wastani, nyash kama nyash iko pia ni sawa tu, kama haiko pia ni sawa, lakini wacha wachezeshe. Ati huyu anaringa na matako, huyu anaringa na nyash. Let them be, let them enjoy. Is their time to enjoy. Tembelea hospitali. This lady, imagine, yani hata sina cha kusema, maana eti kuna kitu inaitwa pressure sores zile za hospitali. Tembea hizi hospitali utapata nyashi imejaa ma pressure sores. Lakini wacha wachezeshe, maana ni viumbe dhaifu kama wanasema hapo kwa First Peter utakuwa unasoma soma ujue jinsi wanawake ni viumbe dhaifu. Sasa ni viumbe dhaifu, wacha tu wachezeshe nyashi zao. Inakuumia wapi? Maana ni zao. Wanasema ni chakula cha mchwa hicho. Lakini wacha wachezeshe, wacha wawetete. Ni wanasema msimu wa Ida Mubarak. Wanasema ati wale Waislamu, dada zetu Waislamu, eti akivalia ile wanasema dera ama ile hijabu, yani ile unavalia Kiislamu, ati kama hana nyash ati amevalia kanzu. Ni viumbe dhaifu. Tusikuwe na ile story ati sijui nini nini, ni viumbe dhaifu. Otherwise wachana nao, wachana nao.